Yes, tuendelee.
Basi sasa, Bwana, yaangalie matisho yao,
Now, wewe Mungu, ona hayo matisho yote na mambo ambayo inaendelea.
ukawajalie watumwa wako
Sisi kile tunakuomba, ukitazama hayo yote, unaona wameleta shira. Sasa kile sisi tunakuomba ni hivi.
ukawajalie watumwa wako
Sisi tulio watumwa wako,
kunena neno lako.
mwambie mwenzako mimi na wewe.
Mimi na wewe.
Amen. Mwambie huyo mwingine mimi na wewe. Sisi ni watumwa wake. Atujalie nini?
Wajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote,
Kunena neno lake kwa ujasiri, no romena boldness. Yes. Ni ukuhota ũngĩkorwo talanta nĩ waikaririe na ũkahitha na unalimia chini, unachimba, unafunika. Unajua wengine tushafunika kabisa. Na tuendaga tu kanisa because ni Sunday, ni kanisa. Otherwise hata njaa ya kuendelea kugrow zaidi katika ile kitu zero. Ũmũthĩ nĩ twarahũke na ndirenda kũmenya. Tuainuke leo. Amen. Tuwe na kuwa kitu kimoja, tukiomba kunaendelea hivi. Naendelea na kusema nini?
ukinyoosha mkono wako kuponya,
Tuongee kwa ujasiri na wewe ufanye nini? Unyoshe mkono wako kuponya.
kuponya, ishara na maajabu
Ishara na maajabu Baba zifanyike.
vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu.
Kwa jina la nani? Mtumishi wako Yesu.
Hata walipokwisha kumuomba Mungu,
Imagine walikuwa kitu kimoja. Walikuwa hakuna ule anaingilia, hakuna ule ameinama moyo, hakuna ule anajipima na ule mwingine vile yule mwingine yuko, hakuna ule anaangalia na mimi niko, na mimi niwekwe wapi, na kwa nini mimi siko hapa, na kwa Walikuwa kitu kimoja, kila mmoja na talanta yake, kila mmoja na mahali Mungu amemweka, kila mmoja na kile mtu wa Mungu ameweka ndani yake uweza wake, si ndio? Amen. Bwana asifiwe. Wakashikana walipomaliza kuomba.
hata walipokwisha kumuomba Mungu, mahali pale walipokusanyika
Yes. Mahali walipokuwa wamekusanyika.
pakatikiswa,
Hallelujah. We imagine mahali wamekusanyika kumaliza kuomba, mahali pale pakatikiswa,
wote wakajaa Roho Mtakatifu,
wote wakajazwa,
wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
wakaanza sasa kuongea kwa ujasiri. Haikujalisha ni nani, you who is who. Wote sasa walitoka wakiwa na moto ndani yao. Haleluya. Bwana asifiwe. Wote huku hakukujalisha ni nani ama ni yupi, alikuja lini ama alifanya, wote. Praise the name of the Lord. Hallelujah. May it be so in us. Na katikati yetu kutoka siku ya leo tuondokee pale pa kuangalia kitu nini na tukizikanga, tusirudi kuzika kile Bwana ameweka ndani yetu. Amen. Tusizike hizo talanta, maana unaona watu ambao wale wamezika, wameelekezwa wapi? Wameelekezwa wapi? Na sasa wewe unaelekezwa gizani na ni wewe umeficha, ni wewe umefunika. Tumeambiwa ufalme wa Mungu ndio uko hivyo. So kutoka siku ya leo wacheni tuinuke, tufurahi, tuwatishe hiyo kitu, hiyo jambo iko ndani yetu kutoka sasa inuke na ianze kuwa pamoja, kutembea nasi. Amen. Wherever we go, we are, sisi tuko na yeye na yeye ndani yetu. Kila mahali tunaenda, tunaenda tukiwa nini? Taa. Mwangaza. Na kama umeficha, si lazima uweka mimi ni shao, mimi ni shao. Na yangu hata kwa Mungu kwa imani juu. Oh, sasa juu nishazoea. Okay, pole pole saa kila neighbor. Oh, okay. Now. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Ndaka kuhubiri na unaambiwa uko barabarani. Oh, tumesikia vile ulikuwa unasema, oh, mkiwa huko. Okay. Hallelujah. Bwana asifiwe. Because hivyo ndio aliniweka. Na wewe mahali Bwana amekuweka, simama pale. Tenda. Kama ni jambo kuja nalo, sema. Wacha niombe, wacha Bwana tuendelee na kuwa kitu kimoja kutoka siku ya leo. We speak with one accord, one spirit. Na tutaanza kuona mambo mengine yamebadilika kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Yale Bwana ametuelezea hapa, yale Bwana tunatoa shuhuda hapa ametenda. Haya, mtaona mengine makubwa zaidi. Bwana asifiwe. Hallelujah. Because the moment tumekaa pamoja na kutembea bila kujidharau ama kuona na mimi Sina, sioni wale, ule ndiye anaendaga, ule ndiye anafanyanga. No, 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 no. Roho hayuko ndani yako. Si uko ndani yako? Si alisema ule ambaye atakayeokoka haya ndiye atamfuata? Si yako ndani yako? Ni vile tu yeye mwenyewe neno inatuambia katika hiyo Wakorintho ya kwamba yeye Roho huwa amegawanyisha vipawa kulingana na vile aliona inafaa. Na tumeona huyu ambaye alipeana talanta pia alipeana kulingana na vile anaona huyo mtu anaweza, si ndio? Bwana asifiwe. It's the same case with the Spirit. Yeye huwa ametugawia kulingana na vile anaona utafanya wewe. So kusitoke hata mmoja wetu hapa siku ya leo ameinama moyo tena. Amen. Tutokeni tukiwa watu wapya, tukiwa na vichwa juu, tukijua yeye aliye ndani yangu ni mkuu kushinda yule ako wapi. Na mimi naenda nikiwa mshindi. Hata kama sihubiri, hata kama sineni na lugha, hata kama ni nini, mi shetani hataniweza. Kwangu shetani hata kanyanga, kwangu shetani hata hurunja tena. Nitainua mkono kwa nyuma, nitasema shetani, you have no authority here. Sina deni yako, kwenda kuzimu. Finished. Nililipiwa deni msalabani na Yesu. Na usiogope kusema, sema. Inua mkono, sema. Na usiogope. Haleluya. Tusizike hizo talanta tena. Tusizike kile Yesu alitupatia tena. Usizike kile Bwana alikupatia tena. Wacha inuke. Bwana asifiwe. Ili wakati ambapo tunakuja ndani ya hii nyumba, tunakuja tukiwa fired up. Watu wapya ambaye hakuna ataweza kuzima tena. Victory, lazima tuwe watu victorious in the mighty name of Jesus. No more kuinama moyo, no more kilio, no more kufinyiliwa na shetani. We are victors. Not by might nor by power, but by my spirit, says the Lord of. May it be so in the mighty name of Jesus. Simbarikiwe. Twende nyumbani tukiwa renewed, watu wapya ambaye hawataogopa tena. Amen. God bless you all.